Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa mfano sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tangu mwanzo wanachama wetu wanajitoa, wanajenga ofisi zao wenyewe, lakini kuna chama ofisi ya makao makuu, chama cha ndugu Mbowe hakuna ofisi, hakuna ofisi, hawajawahi kujenga. Wanapata ruzuku ya serikali ya CCM, pesa inakaribia milioni 400, ofisi ya mgongo wa tembo hawajawahi kujenga. Sasa unataka kupatia watu hawa dhamana, unagundua kabisa ya kwamba demokrasia ya vyama vingi iliwahi, tunaipenda na kuiheshimu, lakini iliwahi. Jambo lingine ambalo linahusu zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Juzi ndugu zetu wa chama cha ndugu Mbowe walifanya mkutano na wanahabari, na nyinyi ni mashahidi, wakaeleza kile kilichoitwa zoezi hili kama linaendeshwa ndivyo sivyo. Mimi narudia kusema, wahenga walisema mfa maji haishi kutapatapa. Mfa maji haishi kutapatapa. Atasema sema ndio mwisho wake huo unakaribia. Na kwa nini mwisho wake unakaribia? Kwa sababu ulipewa wabunge kiasi fulani 2015. Ulipewa wabunge, Watanzania walikupa wabunge, chama cha ndugu Mbowe kilipewa wabunge. Wabunge wamekwenda bungeni. Kila tunapoamua jambo wabunge wanainuka wanatoka nje. Unafikiri wananchi hawaoni? Wanaona vitu vile, wanaona. Na kitu kimoja kiliniuma sana hivi karibuni chama kilielekeza serikali ya CCM ipeleke mapendekezo ya kubadilisha na kuweka utaratibu kule bungeni kuhusu fedha zinazotolewa kwa ajili ya wanawake, vijana na tukaongeza watu wenye ulemavu. Hizi fedha jumla yake ni zaidi ya bilioni 50 nchi nzima. Lakini hizi fedha utaratibu wa kuzitoa umekuwa ni utaratibu ambao tunatoza riba ya zaidi ya asilimia 5, 6, 7, 8, 9, 10 na ushee. Chama kikaelekeza hizi pesa wanapewa watu wanyonge, mikopo ya kuanzia laki, laki na nusu, laki tatu, laki tano, waliozidi sana milioni. Kuwatoza riba ni kuwanyonya, na chama chetu kinaamini katika binadamu wote ni sawa. Tukaelekeza riba ifutwe. Hizi fedha za kuwapatia wanawake wa Tanzania, wajasiriamali wadogo wadogo, vijana wa Tanzania na watu ndugu zetu watu wenye ulemavu zitolewe bila riba. Sasa pesa ikitolewa bila riba, mwanzo ikiwa mkopo, mkopo una riba, ukishaitoa hela bila riba inaitwa pesa ya kuazima. Kwa tunapitisha huu usiwe mkopo tena, uwe hela ya kuazima. Watanzania waazimwe hela zao wenyewe. Siku wanapitisha azimio, spika anauliza pesa hizi zitoke kuwa mikopo, tutoe riba, ziwe pesa za kuazima. Wanaosema ndio waseme ndio. Wabunge wote wa CCM wakasema ndio, na wabunge wote wa upinzani wakiongozwa na ndugu Mbowe wakasema hapana. Nikauliza, Nongwa iko wapi? Kwani hizi hela za kuazima wanapewa wana CCM peke yake? Mbona sisi tunahubiri maendeleo hayana chama na kwamba wote wanapewa pesa hizi? Wakipewa pesa hizi Watanzania wakaazimana wenyewe wakazirudisha bila riba, Nongwa iko wapi? Siasa iko wapi? Kama haitoshi, siku nyingine kwenye mjadala pale bungeni wakawa wamejadiliana, ilikuwa kipindi kile cha mchakato wa kuandika sheria ya vyama vya siasa. Muda ukawa umepungua wa wachangiaji waliowekwa, na mimi nilikuwepo, katibu mkuu wa chama ndugu Bashiru alikuwepo, viongozi wengine wa vyama vya upinzani walikuwepo. Spika akawauliza wabunge, jamani, muda haututoshi, kikanuni kuongeza muda lazima bunge liridhie. Haya, wanaoridhia bunge tuongeze muda nusu saa tumalize mjadala huu. Wanaokubali waseme ndio. Wabunge wa CCM wakasema ndio, wabunge wa upinzani wakasema hapana. Nikasema hata la kuongeza muda mfanye kazi kwa pesa tunawalipa wenyewe, mnasema hapana. Mambo gani haya? Sasa vitu kama hivi Watanzania wanaona na wanaona vizuri sana. Ndiyo maana hata katika maeneo ambayo kulikuwa kuna wabunge wa upinzani wamehama vyama vyao, wamejiunga na CCM. Kwa nini? Kwa sababu moja kubwa, kule si chama, kule ni vikundi vya watu. Na sasa linakuja jambo lingine na waelezeni kwa sehemu kidogo.
Si tu ni kundi la watu, ni kundi la watu linatumia wabunge wale wa upinzani kuwakamua. Na nataka waandishi wa habari mkawaulize wabunge wa upinzani, kila mwisho wa mwezi wanakamuliwa milioni 1 na zaidi kupeleka kwenye chama, na pesa hizo hazina hesabu. Sasa hatuwezi kuwa na chama, taasisi ya umma, hata kama kiko cha upinzani, hakina utaratibu, hakuna kanuni za fedha, hakuna kanuni za utumishi, hakuna kanuni za uchaguzi, hakuna kanuni za maadili, hakuna utaratibu unaoeleweka. Inakuwa tu ni mwenyekiti akisema limeshasemwa. Haiwezekani. Chama cha siasa kinapaswa kuwa chama madhubuti, taasisi ya umma. Sasa utagundua maeneo yale ambayo kidesturi usingeona mtu ameenda CCM, watu wamekwenda CCM. Siha pale ilikuwa na mbunge wa kutoka upinzani chama cha MBOWE, leo yuko CCM. Twende maeneo ni mengi mengi. Hapo katikati Babati yuko mama mmoja machachari anaitwa Paulina Gekul, kila mtu anamfahamu. Ukiona Paulina mama mbunge wa jimbo kaondoka kwenye chama cha MBOWE ameingia CCM, lazima ujiulize. Na wanahabari mseme na watu hawa, kule kumejaa unyanyasaji wa kila namna. Ukiona mtu anaitwa John Mkundi kutoka Ukerewe ameondoka kwenye chama chake, na yule bwana alikuwa mbunge na diwani, kaondoka kule kajiunga na CCM, lazima ujiulize kuna nini. Ilitokea bahati mbaya pale ajali ya MV Nyerere, wote tulikuwa msiba wa kitaifa tukakimbia pale. Mkundi alikuwa mkiwa wa kisiasa. Chama chake cha ndugu MBOWE hakikuwahi kwenda kutoa pole, hakikuwahi kwenda kutoa mkono wa pole, hakikuwahi kwenda kusaidia uokozi. Mbunge akajiuliza, hiki ndio chama? Akatutafuta kimya kimya, akaomba, naomba nijiunge na chama chetu cha Mapinduzi. Kuna yasema haya kuonyesha ya kwamba hizi kelele zinazoanza hapa kwenye uandikishaji ni mfamaji haishi kutapatapa. Wameanza kusema ya kwamba tume ya uchaguzi imeanza kuandikisha Kilimanjaro na Arusha kwa sababu kuwanyima haki wapiga kura, na ile ni ngome ya chama cha ndugu MBOWE. Nani kakwambia Arusha na Kilimanjaro ni ngome ya chama cha ndugu MBOWE? Nani kakwambia? Tizama wabunge wa 2010, 2015, CCM ilikuwa imetamalaki Arusha na Kilimanjaro yote ilikuwa kijani. Na 2015 kuja huku upinzani umeingia Arusha kwa sababu ya tofauti zetu ndani ya CCM, hakuna kingine. Na tofauti hizo wengi walioziongoza tofauti zile wameshajitafakari, washarudi CCM. Sasa unasubiri nini? Alofanya uende upinzani yuko CCM saizi, yuko safi, katulia, mambo yake mazuri, mzee wetu mstaafu yupo pale kwenye chama, tuko naye vizuri. Wewe unafanya nini kule? Nataka kuwaletea taarifa ya Kilimanjaro, taarifa ya Arusha. Kule si ngome, haijawahi kuwa ngome ya upinzani. Kule ni CCM moja kwa moja. Watu wale wanapenda kuchapa kazi, hawapendi maandamano na kuambia na tuandamane, tuende tukashambuliane. Kule tunataka kupiga kazi, tutengeneze pesa, tulete uchumi wetu wa familia na uchumi wetu wa taifa. Na mimi ninayo heshima kubwa, ni mlezi wa mkoa wa Arusha kichama na kiserikali, nalea kule kama sehemu ya wajumbe wa kamati kuu na leo mikoa, na pia ni mjumbe wa sekretariat, nalea pia ule mkoa wa Kilimanjaro. Nataka niseme bayana, 2020 hakuna pale anayebaki, hakuna, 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 sijaona anayebakia pale. Yuko mmoja, yuko Kilimanjaro pale, ana mgogoro wa familia, ana mama wengi pale, ana watoto kila pahala, matunzo hatoi. Tumejaribu kusaidia watu waende kwa spika wampime DNA, hataki, anakimbia matumizi. Unafikiri wananchi hawajui? Yuko pale, zamani alikuwa mtumishi wa dini, nyinyi mnamjua. Kilimanjaro liko jimbo moja pale, kama unaelekea mpakani kule, yupo. Sisi tuna watu wanajua hizi taarifa, wanajua hizi taarifa. Sasa huwezi ukategemea kwa matendo haya unafanya watu watakupatia heshima. Hapana. Yuko mwingine ameshapoa Moshi mjini pale, amepoa kabisa, amepoa. Arusha mjini amepoa, amepoa kabisa, amepoa. Tunatandika kazi pale ya maendeleo ya watu, acha. Huyo kijana mwingine hata bungeni alikuwa haendi, na mnafahamu tayari, na bunge na alishaondoka bungeni, alifikia kiwango amekufuru sasa. Unajua unapokuwa hukuwahi kujipanga kuwatumikia watu, unafanya mambo yako. Misiba inatokea hamuendi, siku Siku moja mbwa wake amekufa, akafanya maziko, aita na wenzie wanafanya maziko ya mbwa. Unafikiri watu hawaoni mambo hayo? Watu wanaona. Kwa kule, ndugu zanguni, kule hakuna chama cha MBOWE, walishakwisha pale pale penyewe Hai pale. Serikali, wana vijiji, wale watu wa serikali za vijiji wote wameondoka, wameingia CCM. Lakini pia hata MBOWE mwenyewe pale Siha, pale Hai tulifuatilia, hajafanya mikutano ya hadhara. Wewe unapiga kelele kila siku, tumezuiwa kufanya mikutano ya hadhara. Mbona wewe mwenyewe hufanyi mikutano ya hadhara? Anataka aondoke yeye pale Hai akafanya mikutano ya hadhara Morogoro juzi kwenye jimbo la CCM. Unagundua ni ukorofi tu. Mbona hapa Kawe hatuoni mikutano ya hadhara ikiunguruma, eh? Mikutano ya hadhara Kawe ikiunguruma, mikutano ya hadhara hakuna. Moshi mjini mbona hatuoni mikutano ya hadhara ikiunguruma? Pale kuna mikutano ya mkuu wa wilaya. Arusha mjini hatuoni mikutano ya hadhara ya kupokea maoni na kutatua kero, hakuna. Ko Arusha na Kilimanjaro, ndugu zanguni, ile iko salama chini ya chama chetu cha Mapinduzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.